Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa Mama Rehema, kama unamuona Bishosti, bibi yake Rehema. Leo leo yake mambo mambo jamani, Rehema mke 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 araba toto mzuri, jambo wewe jamani. Rehema, unataka uende wapi Rehema? Rehema, Rehema,
Eti unaenda?
eti Rehema unaenda wapi?
Sema sema naenda.
Rehema basi unaenda wapi niambie basi. Jamani, mtoto mzuri Rehema. Habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Ya masiku.
Salama.
Kwema lakini.
Kwema.
Napataga simu zako na meseji zako unanitumia. Kikubwa hasa kama uko salama basi hicho ndio cha kumshukuru Mungu. Vipi lakini wewe?
Jambo, nashukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Ndiyo naenda.
Biashara.
Nashukuru Mungu naenda mdogo mdogo.
Mara ya mwisho naondoka hapa ilikuwa ni beseni, amenipa paka samaki, si ndio damu? Ulikuwa umeweka samaki wengi kwenye beseni. Wale walisha?
Walisha.
Ngapi wale?
Siku mbili. Yaani siku ile na siku ya pili wakameisha.
Siku ile ambayo tulikuwa tunaongea hapa kesho yake wakaisha wote, si ndio?
Ndiyo.
Ehe, vipi biashara inaenda?
Inaenda, nashukuru Mungu, ndiyo.
Inaenda. Umerudi mara ngapi tangia siku nilivyoondoka?
Nirudi mara mbili.
Mara mbili. Kuleta biashara.
Ndiyo.
Sasa mbona imerudi mara chache hivyo?
Upatikanaji kule wao wavuvi, ndio.
Kwa samaki. Kwa ni shida.
Ndio.
Lakini hivi karibuni umeenda tena?
Nilienda, ndio, nimeenda mara moja ambaye nimerudi majuzi.
Mwezi majuzi. Umemaliza samaki wote.
Ndio, nimemaliza.
Unaenda lini kuchukua tena?
Tegemea kesho kutwa.
Kesho kutwa. Ndio unaenda.
Ndio.
Siku ambazo hizi unapumzika uendi, si unatumia pesa nyingi?
Nategemeana na wao wenyewe kule wavuvi, kwa sababu kama mimi nimeenda toka virudi sijui Arusha, nimekaa kama siku 7 huko. Samaki wagumu kutokana na upepo, mawimbi.
Ulienda Arusha?
Nilienda Arusha.
Kufanyaje?
Nilisikia tangazo la Makonda alivyokuwa amewaita madokta bingwa.
Madokta bingwa.
Ndio.
Wala wanaotibua ya kipindi kule Arusha kwa Makonda.
Ndio.
Ipo ulienda ulipata huduma?
Nilivyoenda sikupata huduma.
Kwa nini?
Waliniambia vipimo vya mtoto huyo hamna, inabidi tu niende KCMC.
KCMC.
Maana mimi niwaambia kutokana mimi nimeshindwa kwenda KCMC toka mwezi wa 11 mwaka jana. Walioniambia niende tena nilishindwa kwenda kutokana na hela nilikuwa sina.
Okay.
Ndio.
Kwa ina maana hapa sasa hivi ndio umeenda umekosa kina huduma.
Nimekosa huduma.
Umemwambia tena KCMC, si ndio?
Waliniambia niende tu KCMC.
Haya bwana, yote heri. Kikubwa hasa ni nataka nije nikujulie tu hali na kujua maendeleo. Sasa umejipangaje kuhusu mtoto wako? Kwa sababu biashara sawa umepata, alhamdulillah inaenda vizuri. Umejipangaje kuhusu matibabu ya mtoto?
Ndio najichanga changa bado. Sababu kikubwa ninachoombea nipate mwanangu, kwa sababu na yeye umri unazidi kwenda na muda wote mtoto wa mgongoni. Kwa hiyo mimi ndo nayeumia. Alafu isitoshe na yeye mishipa inazidi.
Mtoto afanyiwe mapema.
Ninachoomba yani huwa naomba tu ningepata yani hela ingepatikana, ningepata hiyo hela labda ningekuwa naweza kupata kwa haraka, ningempeleka hospitali kwenye matibabu.
Kwa sasa hivi una shilingi ngapi ili watu wakuongezee?
Kwa sasa hivi na 300,000.
300,000. Bado shilingi ngapi?
Bado 200,000, na maana ile 200,000 wao walivyoniambia ni uchunguzi. Yaani kujua hiyo rangi iliyopo ndani ya kiini.
Haya, hii tarehe 16 wanakuja madaktari bingwa. Madaktari bingwa kutoka China wa jeshi wanashirikiana na jeshi letu la Tanzania kwa ajili ya kutoa matibabu. Umeelewa? Watakuwa kwenye hospitali zote za wilaya watakuwepo, alafu pia watapatikana kule bandari mwezi huu tarehe 16. Kwa hiyo nakuomba na bado kama siku 4 kutoka leo, si ndio?
Na maana bado siku 4 kutoka leo.
Leo tarehe 12. Basi nakuomba ukipata nafasi basi nenda kaangalie kule, haswa ukipata nafasi uende kule kule bandarini, kule ndo utakutana na madaktari watakuwa wanafanya matibabu kwenye meli, umeelewa? Kwa hiyo nakusii nenda kaangalie matibabu ya mtoto wako.
Sawa eh? Tarehe 16 utanipigia simu kama unahitaji maelekezo, nikupe maelekezo, nikupe na namba za kupiga. Sawa eh? Uende kule uongee nao wakujuze. Kama unaweka kwenye ratiba, unaenda kwenye ratiba, basi utaenda siku hiyo utampeleka mtoto wako. Chochote kinachotokea kule utaniambia. Kama utafanikiwa matibabu ya mtoto wako sawa. Sawa eh?
Ndio, nashukuru.
Mambo mengine vipi lakini?
Nashukuru Mungu.
Baba mtoto amekupigia simu?
Hapana.
Hajakupigia simu mpaka leo hii?
Ndio. Ndio.
Ina mpaka leo hajui mtoto anakula nini, anavaa nini, anaishi vipi?
Yaani na muda mrefu toka, kwa sababu toka kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi sina, kwa ni miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Mwanaume akupigia simu wala hajui mtoto anakuvaa nini, anakula nini.
Ndio.
Au walimwambia usinitafute?
Na yule mtoto wako mwingine
Hao wapo wawili.
Wako kwa baba yao,
Wapo kwa bibi yao.
kwa bibi yao.
Nasikia kuna mke ambaye kamuoa huyu mwanamke aliyomuoa sasa hivi. Kwa wale watoto yani alikuwa mpaka anawafukuza usiku waende kwa bibi yao, ndio.
Anawafukuza watoto wako
Wakila chakula, maana nilienda kuangalia kila chakula na wanawisha mikono. Sasa kaka akakwambia wenyewe sisi tukimega tonge nne tu anatunawisha tu mikono, anaambia mmeshashiba. Usiku anatutimua, anatufukuza tu twende kwa bibi.
bila sababu.
Ndio.
Au amewachoka.
wako kwa bibi yao mzaa baba au?
Bibi yao mzaa babao.
Kwa hiyo na mazingira wanayoishi ulivyouliza wanaishiishije kwa bibi yao?
Mtihani.
Mbali kwa bibi yao wanavyokaa ndo maisha yenyewe ndio hivyo hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe naangalia nikiwa na kama hivi mpilika labda mpeleka mtoto hospitali nashindwa jinsi ya kuwachukua na kukaa nao.
Mawasiliano unafanya na bibi yao au na baba yao?
Na bibi yao
Je, wewe bibi yao alishakwambiaga kwamba mwanaume alishakujaga kuwaona hapa nyumbani?
niona kaa sio mbali sana.
Sio mbali. Na
Yani kama hapa na Mazuru.
no, lakini wanasoma.
Kusoma aliwaachisha shule, ila niongea na walimu maana aliwaachisha kabisa, ila nilivyoenda nimeongea na walimu nikamwambia kama aliniambia kwa sababu nguo za shule hawana. Ila nikaenda kufuatilia kwa walimu kwa nini watoto wameachishwa shule afu nyinyi hamjafuatilia hata taratibu. Akaniambia sisi hatujajua hilo, ila ngoja kwanza tuangalie majina yao. Nikamwambia basi naomba waendelee tu kusoma, uniform mimi nitawaletea. Akaniambia sawa.
Nikwambie tu mimi cha kukushauri, pambana na watoto wako wewe mwenyewe. Mwanaume pale hakuna kitu. Wewe ndo hangaika kupambana na watoto wako. Kama jitahidi sana kwenye kufanya biashara. Kama watu watakusupport hiyo 200,000 iliyobakia, basi mpeleke mtoto wako matibabu, ukishamaliza una base kwenye biashara. Huyu mtoto akishakuwa kashapona kidogo, peleke kwa bibi, kwa mama yako mzazi. Peleka mahitaji.
Fariki.
Sasa wako kwa bibi mzaa nani?
Wapo kwa bibi yao mzaa baba yao. Nataka niangalie kuwanunulia jinsi ya kuwanunulia uniform niwapelekee.
Unanunulia uniform
Niwapelekee.
wazazi wako wote walifariki?
Mimi wazazi wangu wote wamefariki kabla sijakua.
Ulikuwa bado mdogo kabisa.
Ndio.
Na kule Iringa hauna ndugu zako wengine?
Mtihani.
Ni dada zako?
Ipo. Kwa mama mimi mkubwa na kwa baba mimi ndo mkubwa.
Yaani umezaliwa peke yako.
Mimi ndo wa kwanza. Kwa mama tupo wawili, tupo wanne. Wapo watatu ambao wamezaliwa babao ni mtu wa Dodoma.
Kwa ina maana wewe kwa baba amezaliwa huyu Adamu, kwa baba kazaliwa peke yake, kwa mama kazaliwa peke yako.
Kwa baba kuna mama ambaye ni wa kufikia, naye alizaa mtoto mmoja naye wa kike.
Yaani unasemaje? Kwa mama yako wewe na baba yako uko peke yako.
Kwa mama ni ndio.
Si ndio? Ehe. Ina maana hawa watoto wengine kwa mama na watoto wengine, baba na watoto wengine. Kwa ina maana wale si damu
Baba na mtoto, yani tupo wawili kwa baba. Kwa baba.
Kwa mama mko wanne.
Kwa mama tuko wanne. Ila huyo wa pili ndo tumbo tofauti.
Tuseme tumbo tu.
Na wao huko nao baba tofauti.
Umeelewa Adamu Kiswahili hicho?
Nimeelewa.
Haya sawa.
Yaani maana yake ni hivi, upande wa mama yake wamezaliwa wanne. Sawa? Ila yeye ana babake mwingine na wale watatu wana baba yao mwingine. Halafu upande kule kwa baba yao wamezaliwa wawili, kila mtu na mama yake.
Si ndio? Au kakosea huyu jamaa?
Hujakosea.
Baba hivyo achana naye.
Alivyoelewa.
Ndalielewa.
Ndio ulivyoelewa.
Haya, basi hakuna shida. Kikubwa haswa watu waendelee kusupport kuhusu mtoto wako, hasa ndio nachokiombea hicho. Kama una 300,000 basi tutaomba watu leo support upate 200,000 umpeleke hospitali. Na pia Hebu jaribu hiyo tarehe 16 kwanza pale hospitalini. Pale nenda, afu kishaenda, alafu then utanipa jibu. Sawa?
Sawa, hicho ndio kikubwa nachokililia.
Sawa, ila kuna kitu mimi sijaelewa kwamba hizo 500,000 ni kwa ajili ya uchunguzi tu au ni pamoja na matibabu?
Ndio.
Eti.
Hiyo niliambiwa kwa ajili ya uchunguzi rangi iliyopo ndani ya kiini cha macho ya mtoto.
Kinachosababisha sione.
Ndio, na ndio maana bado nalilia, yani sijakubali kushindwa.
Kwa hiyo ina maana baada ya hapo sasa ndio atatafuta pesa ya matibabu.
Kuna mahitaji mengine.
Be.
Baada ya hapo kuna mahitaji mengine.
Ndio, na ndio maana hata kuna station TV nani ITV nilienda kaniambia mpaka atakapoanza gharama za matibabu ndipo niende. Ila ndio maana sijakubali kushindwa, nilikuwa naomba tu misaada hivyo hivyo mitaani ili mradi.
Upate.
Maana niambia inatibika.
Au Fabi, kwa nini tusifanye mpango wa bima? Kwani tukiwa na bima hawezi kutibiwa?
Sasa mpaka tujue hili jambo lake kwamba hili linatibika na bima au halitibiki na bima. Bima umkatii tu mtu funua. Lakini mpaka ujue.
Ndio maana nasema hivi,
Ushaambiwaga kwamba hili jambo lako linajaa bima.
Swala la bima napenda sana, natamani, ila bima kama bima, yani ukifika sehemu ya hospitali unatumia kumwona dokta tu. Hii unaenda nani keshi.
Unalipa cash.
Na hata naitumia hivyo hivyo, sisi JRT hivyo hivyo.
Una haya.
Na hata kuna shirika la Yanga Mwananchi walitaka kunikatia bima.
ulikuwaga na bima mwanzoni eh?
Ndo akaangalia akajua kwamba haiwezi kufanya jambo lolote, si ndio?
Ndio.
Haya, unaambia nini watu wanaokutazama kupitia YouTube?
Mimi kikubwa naomba tu, nashukuru Mungu kwa sababu wapo ambao bado wananifuatilia na ambao bado wananisikiliza. Kikubwa mimi ninachoomba ni tu kwa sababu yani ninachokiomba na mpaka kufikia hatua mpaka kuwapata nyinyi ni kwa ajili ya mtoto. Ninachokiomba kikubwa mwanangu tu apate msaada huu wa macho, apate kuona macho na miguu, apate kutibiwa. Sababu kikubwa hicho, yani nachoka sana kumbeba mtoto muda wote, mtoto mgongoni na mama.
Haya, sawa.
Ila nashukuru.
Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia hapa. Tuko na bibi yetu, Bi Rehema. Rehema mtoto mzuri. Ehe, niko naye hapa. Kikubwa tuendelee kusupport watu wote wanaokuja hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, behind the camera niko na Damo Sen. Until next time.